Huyu wanamuita Bugatti aka Lopo Lopo. Of course sasa Haji Sunday Manara ameendelea kujiamini na sio yeye tu bali pia mashabiki wa Yanga baada ya kusikia tu na kuweza kupata uhakika kabisa kwamba klabu ya Simba ameweza kufungwa na Al Ahly, basi wameweza kupata nguvu kabisa wakijiamini kwamba Mamelodi Sundowns watoto Madiba South Africa hawatoki kwa Mkapa. Sasa huenda pengine furaha isije ikaja ikageuka ikawa kilio kama ilivyokuwa kwa Simba. Walikuwa na furaha kubwa sana baada ya kuweza kumkaribisha Mwali Al Ahly kutoka Misri kuja katika uwanja wa Mkapa, lakini hatimaye mambo yamekuwa ndivyo sivyo, yani walivyotarajia imekuwa ni tofauti. Basi Yanga pia nao wajiandae kisaikolojia, japokuwa kumekuwa na kujiamini kwingi sana. Nikianza na Haji Sunday Manara, huyu napenda kumuita Kilopolopo, baada ya kuzidi kusema kwamba Yanga isiposhinda basi yuko radhi adui yake Mo Dewji amoe mali bure tu, basi yeye atakuwa yuko tayari kuolewa na Mo Dewji, Mohamed Dewji ambaye ni mwekezaji wa klabu ya Simba. Yani sasa hapo kwa dharau na kwa hatua ambayo ameweza kufikia Haji Sunday Manara kujiamini kwamba anajua kabisa kwamba Yanga eti akizidi kuipa 100% kwamba inashinda kwa uhakika, kwa sababu klabu ya Simba wamezidi kuwapa nguvu sana baada ya kuweza kupoteza mechi ya msingi, mechi ya muhimu nyumbani Lupaso hatoki mtu. Lakini kwa Haji Sunday Manara anaamini kabisa kwamba Yanga ina uwezo wa kupata sare nyumbani, lakini pia ina uwezo wa kushinda vile vile, huku akizidi kujiamini na Pacome Zouzoua, yani mzee wa draft. Ukisikia pila biliani lakini pila beauty beauty, basi of course kabisa unaambiwa klabu ya Yanga soft and clear, soft touch, lakini pia ball la kimsingi, ball la kisekondari, lakini pia ball ambao limekaa kifuture kabisa katika upande wa kihistoria ya mpira wa miguu.